Ingine mtatupiwa.
Now, residents of the Embakasi Mradi area are now complaining about what they claim to be disorganization in the distribution of the aid to those affected by last week's gas explosion. It has been revealed that the injured are in need of help, where residents from the streets of Kayole and villages near the affected Mradi area are now pretending to be victims in order to get help. So far, all operations have been moved to Embakasi Social Hall for easy coordination. Ode Francis with that story.
While further investigations continue to try solve the mystery behind the fire that killed and injured hundreds of people, now aid fraud has emerged.
Mtu kama mimi kama nakaa hapo najua huyu ni wa hapa, huyu ni wa hapa, huyu ni wa pale. Jana nimeongea na vijana wa Duthi. Vijana wengi pale waliniambia, Karish, hiyo kazi imekuwa ngumu. Ile kazi tunapata pale, watu wenye tunapelekea vitu sio wenye wameumia. Vitu zinapelekwa other directions.
Kariuki claims that the process of identifying victims is shrouded in controversy.
Kuna kijana mmoja niliongea na yeye pale, mimi ni mtu wa vijana. Aliniambia jana hata hiyo kazi nimeikataa. Napelekea wale watu hawajaumia. Unapata mtu anakuja, yeye nipelekee hii, unapeleka Kayole, unapeleka wapi? Huyo mtu hajaumia. Na mtu mwenye ameumia ako hapa ananas vidonda zake. Kuna mzee kama huyu anaitwa Juma hapa. Juma ameumia. Juma ataenda pale kupishana na watu.
Florence Ndinda and Virginia Wareka are businesswomen who have been affected by the tragedy, but they have no concrete idea of how their businesses will be compensated.
Sasa hatujui kama ni serikali ama ni mwenye kampuni. Sasa hatujui, tumekuwa tu stranded hivyo kutusaidia. Sasa hatujui msaada itatoka wapi.
Kuna ile mwelekeo mzuri juu wengine wamepata hii, hata unasimama pale nje, wengine hata unapata mchele yako imeenda ama marago yako umebaki na kitu moja nini. Watu wengi walipoteza vitu pale.
Geoffrey Mbowe is a climate activist in Embakasi. He was a survivor of the Sinai fire and now here too. He claims the unsuspecting families living in slums don't understand the selfish political and personal interest endangering the lives of residents.
Ni political interest over people, ni people over profits. And it's so sad that tunaona a continuation of what happened. Back then in Sinai, I was there, we had over 100 people killed.
Geoffrey says there are many dangerous companies operating in Embakasi and other suburbs.
Tumefanya research on air pollution whereby tume identify kuna correlation ya health problems za kids na the heavy presses za companies ziko pale.
Eric's survival is nothing short of miraculous, yet he harbors no bitterness. Instead, he channels his gratitude into action.
Niliponea, niliona kifo lakini niliponea. Nilikuwa naepa na mtoto kwa nyumba. Wakati nimefika, nimeepa tu kidogo, nikasikia pua ikanirusha chini na msichana. Mimi nikaamuka kujiokoa kwenda huko, nikafikiria msichana amekufa. Kuingia kwa plot nyingine, kumbe msichana ako nyuma yangu. Msaada tumepewa mchele, maharagwe, jiko, sabuni. Kuna hela. Hakuna hela.
The area administration and residents are collecting data on affected residents with the intent of ensuring those affected are compensated. Now, these are the remnants of what the explosion that took place on Thursday, with the families and residents of this area in limbo wondering who will compensate whatever destruction the explosion did, the government or the owner of the company that owned the LPG gas that exploded. Ode Francis, KTN News, Mradi, Embakasi.
Special report on Kenya's ballooning debt crisis over successive regimes and the appetite.